The right place.
Mafunuo yasiyo sahihi huwa yanatafsiri neno tofauti.
A wrong revelation. They interpret the word different.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yanatafsiri nini?
They interpret what?
Tofauti.
Different.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Nilikuwa nafuatilia hata hii iliyotokea hapo Kenya.
I was even following this, what happened in Kenya.
Ukifuatilia mafundisho ya nyuma yalikuwa yanaendelea, utayaona.
If you follow the teachings, the teachings were going on. You will see them.
Kuna mahali nilikuwa naona huyu mtu akiwaambia watu ya kwamba imeandikwa huyo shetani atawakamata, atawapeleka magerezani, atawafunga.
There's a place I was seeing this person telling people that it is written that Satan will take you and put you into prison. He will bind you there.
Alafu akasema, anawaambia watu kwamba shetani ana magereza.
And he said, tells people that Satan has prison.
Akasema serikali ndio ina magereza.
He said the government has prison.
Kwa hiyo shetani ni serikali.
So Satan is the government.
Tafsiri mbovu ya maandiko.
The bad interpretation of the scriptures.
Wakati maandiko yanasema serikali na mamlaka zote zimewekwa na Mungu.
What the scriptures are saying, the government and all authority, they are put with God.
Nataka tu nikufungue ufahamu kabla hatujaendelea.
I just want to open your mind and understanding before we go on.
Sitaki upoteze mwelekeo katika Mungu na watu wakadhani ulienda kwa Mungu asiye sahihi.
I don't want you to lose direction in God. And people to think that you went to the wrong God.
Nataka umfuate Mungu na uwe salama mpaka mwisho Yesu atakapokuja.
I want you to follow God and be safe until the end when Jesus cometh.
Watu wakaambiwa wafunge mpaka wafe,
And he told people to fast until they die.
lakini yeye mwenyewe anayeongoza ufunuo hafi.
But himself, the one who is leading the revelation is not dead.
Mwambie atangulie yeye.
Tell him to start first.
Aanze.
He should start first.
Ukiona kuna ufunuo tata, mwambie huyo anayetoa ufunuo aanzishe hiyo game.
If you see the revelation that confusing, tell the one who is giving you the revelation to start that game.
Mnanielewa tunasema?
Do you understand what I'm saying?
Na kusaidia utakuwa salama sana.
I help you, you'll be very safe.
Sema amen.
Say amen.
Kenya kuna mambo mengi yametokea.
Kenya, there are many people, many things that have happened.
Uganda kutokea mtu anaitwa nani?
In Uganda,
Sio ngumu watu wakifundishwa.
it's not easy, hard when people are taught.
Ndio maana tunapenda ibada kama hizi.
That's why we like services like these.
Watu wa serikali na usalama wawepo.
People of the government and security to be here.
Sema amen.
Say amen.
Na sisi tunapenda hata tukihusika mikutano yetu polisi wawepo ili waone tunachofundisha.
And we like even when they come to our, for police to be around, so that they may hear and see what we are teaching.
Sema amen. Sababu mafundisho ya Mungu yako wazi na ni mepesi tu kuyaelewa kama yakifundishwa sahihi.
Say amen. Because the teachings of God are open and they're very easy to understand if they are taught right.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.